Habari njema ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 5 barabara ya Sombe Chuluni imetangazwa. Tunangojea sasa kuipatia kandarasi. Mimi mwenyewe ndiye nitaleta mkandarasi hapa, na tutakuja na huyu Nimrod na viongozi wa Kitui County, tulete contractor. Sio itakuwa barabara muhimu sana kwetu. So I want to announce to you that the advertisement for Sombe Chuluni Road imefanywa. Tuko na pesa ya kuianzisha, tutaijenga. Na wale walikuwa wanatungojea huko mbele ati kwa sababu ya hiyo barabara watafute kitu ingine, kwa sababu hiyo tutatimiza. Tuendelee na hiyo kazi jameni, tuendelee tusiendelee? Tunajua hapa Kitui kuna barabara zingine, na leo sitazizungumzia, nitazizungumzia wakati nitaenda kwa hizo constituencies. Lakini mnajua ya kwamba kuna ile barabara ambayo imejengwa kwa muda sasa ya kutoka Kibwezi kupitia Mutomo mpaka Kitui, ambaye tumekuta iko karibu kukamilika, lakini kumekuwa na shida ya compensation. National Land Commission ilikuwa bado haijacompensate wale ambao ni watu wetu hapa ambao shamba zao zilishongezwa kidogo kwa sababu ya hiyo barabara. Pia nataka niseme kwa niaba ya serikali tumetoa milioni 800 ya kumalizia compensation ya wale ambao walihusika, mashamba yao yaliguswa na hiyo mradi ambao ni barabara ya Kibwezi Mutomo Kitui. Barabara imejengwa na serikali ya Kenya kwa takriban shilingi bilioni 8.9, 8.9 billion. Vile vile kuna barabara ingine inasonga hii huko upande ya Mwingi ikienda huko ikienda upande ya Tharaka huko, ilikuwa imekwama ile pale Kamuongo ikienda Kandwiwa, kuna section hapo ilikuwa imekwama 13 kilometers. Pia hiyo imetangazwa 27th of May. Pia tutarekebisha hiyo section ili tuhakikishe there is connectivity. Huko Mwingi Central kuna ile daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi, Enziu. Nemomize Enziu Bridge. Serikali imetoa 150 million ya kujenga na kukamilisha hiyo daraja ili watu wetu wawache kupoteza maisha kwa sababu ya hiyo bridge. Kuna siku hapo tumepoteza watu wengi zaidi ya 30. So we are hoping in the next few months tutakuwa tumekamilisha hiyo daraja. Vile vile hii barabara nimesema ya Kibwezi Mutomo Kitui, kuna section ya kwa siku Migwani, pia hiyo tumetangaza 27th May, 33 kilometers 1.5 billion ambayo itatusaidia kuongeza barabara. Na hata hapa Kitui East, mimi naomba tu mtupatie muda kwanza tuanzishe ujenzi wa Sombe Chuluni. Wakati contractor ataanza, sasa mtuletee barabara ya pili ambayo mngetaka tutengeneze hapa. Si mambo ni pole pole? Si hata safari mrefu inaanza na hatua moja. Kwa hivyo tuko na program ya kuhakikisha kwamba mahali uliko kama mwananchi umefikiwa na stima kwako nyumbani. Haijalishi nyumba yako ni aina gani. Stima ni haki ya kila mwananchi. Stima sio starehe ya matajiri peke yao. Kwa sababu sisi ni watu tunaamini uchumi unakuwa ukitoka chini ukienda juu, bottom up. Kwa hivyo hapa Kitui County kwa jumla tuko na program kubwa ya kuongeza stima. Huyu Mheshimiwa Mbai atakwambia ama labda ameshawaambia zile vijiji mpya hapa Kitui East ambavyo vinawekwa stima under last mile electricity connectivity. Kitui County kwa jumla, program ambayo tuko nayo sasa hivi inaendelea ni ya shilingi bilioni 2 ambayo itatusaidia kuongeza nyumba 18,000 mpya ziwekwe stima hapa Kitui County.
Current ongoing programs under REREC, under Kenya Power, we want to connect an additional 18,000 households in Kitui County at a cost of 2 billion Kenya shillings. Those projects are ongoing as we speak. Siku ile kura imepigwa ndio William Ruto akuwe rais. Uchumi wetu ulikuwa umeharibika zaidi, mahali ambapo haijafika tena. Ni kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kwa sababu corona ilikuwa imefunga uchumi kwa takriban miaka miwili. Hatukuwa tunaenda shambani, hatukuwa tunaenda sokoni, hatukuwa tunasafiri, biashara zote zikafungwa. Ndio unaona 2022 wakati Rais Ruto anachukua usukani, hali ya kiuchumi ilikuwa imezoroteka kabisa. Lakini katika safari ambayo tumekuwa nayo ya miaka miwili na nusu, kuna vile tumepiga hatua kidogo, lakini hatua muhimu katika kujaribu kudhibiti makali ya uchumi kwa mwananchi. Mtakumbuka siku ile Rais Ruto anachukua kiti ya urais, kilo 2 ya unga ilikuwa 250. Na kila siku kulikuwa na maandamano ya sufuria. Kweli si kweli? Na wale waliokuwa wanaandamana walikuwa wanasema punguzeni bei ya unga, iko juu 240, 250. Na tukakubali ya kwamba kama kilo 2 ya unga wa ugali ambao unatumiwa katika familia nyingi sana imefika 250, 240, wananchi wengi hawezi kumudu. Kupitia sera za serikali ikiwemo kupunguza bei ya fertilizer kutoka 7,000 kwa mfuko moja mpaka 2,500, kupitia sera mingi ambazo tumeweka ikiwemo kutafuta mbegu za kusaidia wakulima wawe na mbegu nzuri, kupitia bidii yenu kama wakulima na kupitia baraka ya Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia mvua. Kuna baraka ya Mungu, kuna bidii ya mkulima na kuna bidii ya serikali ya kupunguza bei ya fertilizer, bei ya mbegu na kusaidia wakulima. Hiyo mambo yote imetuwezesha, tumepunguza bei ya unga kiasi kwa takribani zaidi ya shilingi 100, sasa iko 150, 140 hapo, na bado tunang'ang'ana nayo kwa sababu tungetaka iendelee kushuka hata zaidi, ifike shilingi 100 na chini ya shilingi 100. Kwa hivyo kuna mahali tumefikisha na kuna mahali bado imebakisha, kwa sababu watu wengi ni wakulima, watu wengi wanapata chakula kutoka shambani. Lazima tuendelee na vita dhidi ya njaa, vita dhidi ya bei ya unga na vyakula muhimu vipungue. Hiyo 2022 September, lita moja ya petroli, wale wanajua watakwambia ilikuwa 217 siku hiyo, lita moja 217. Kila mwezi tumeweka pesa ya serikali ya kusaidia kupunguza bei ya petroli, ndio mwananchi wa kawaida asiumie mashinani. Imeshuka kutoka 217 mahali ilikuwa, inashuka na shilingi 3, shilingi 2, shilingi 4, shilingi 5, shilingi 2 kila mwezi. Sasa iko 174, takriban shilingi 43. Cumulative reduction of the price of fuel per liter in the last 2 years from 217 shillings a liter to 174 shillings, 43 shillings reduction. We are still struggling to make sure we reduce the cost of petrol even further. Vile vile mnajua ya kwamba kuna ile mambo tumefanya ya kuboresha bei ya maziwa, kwa sababu wakulima wengi ni wakulima wa maziwa. Maziwa lita moja ilikuwa shilingi 33, 34 2022, sasa imefika shilingi 50, na bado tunaendelea kuboresha hiyo bei, ndio mkulima mahali hako katika Kenya apate mapato ambayo yatamwekea pesa mfukoni zaidi Ya ile ambayo amekuwa akipata. Kwa hivyo tunashughulikia kujaribu kupunguza makali ya uchumi kwa mwananchi, kujaribu kupunguza bei ya vyakula muhimu, ndio mwananchi asiumie zaidi. And that is a journey. We will continue with it. We have made some progress. We will make further progress in the remaining 2.5 years. Hiyo ndio inaitwa report card. Tuko half term, kuna mahali tumefikisha, tuko na time ingine kama ambayo tumekuwa nayo ya kuimarisha mambo hayo hata zaidi. Vile vile mnajua.